Fungua, oh, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Karibu. Fahamu mishahara ya marais wa mataifa makubwa duniani. Mimi ni Salma Hamim. Kila nchi duniani ina viwango vyake vya mishahara kwa wafanyakazi na viongozi wake kulingana na wadhifa wa mtu husika. Hii ni orodha ya marais wa mataifa makubwa duniani na viwango vyao vya mishahara. Tukianza na taifa la Marekani ambalo kwa sasa linaloongozwa na Rais Donald Trump ambaye hupokea dola 400,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 800 za Kitanzania kwa mwaka. Ingawa kipindi cha kampeni aliahidi kuwa atakuwa akipokea dola moja pekee, hilo halina uhakika kama ni kweli limetimizwa. Ila kimsingi Rais Trump wa Marekani hupokea kiwango hicho cha mshahara hata watangulizi wake Trump. Tukienda kwa upande wa Ujerumani ambayo inaongozwa na Kansela Angela Merkel ambaye hupokea kiwango cha dola 273,553 ambayo ni sawa na zaidi ya shilingi milioni 500 za Kitanzania kwa mwaka. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau ambaye hupokea dola 264,491 kwa mwaka ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 520 za Kitanzania. Na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron hupokea dola 202,950 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 400 za Kitanzania kwa mwaka. Kwa upande wa kiongozi wa nchini Uingereza ambayo inaongozwa na Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May ambaye hudaka kiasi cha shilingi 193,699 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 380 za Kitanzania kwa mwaka. Rais wa Urusi Vladimir Putin hupokea kiasi cha dola 146,926 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 290 za Kitanzania kwa mwaka. Naye Waziri Mkuu wa Singapore Lee Hsien Loong hupokea kiasi cha dola milioni 1.5 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 3 za Kitanzania kwa mwaka. Kwa upande wa bara la Afrika, kiongozi anayelipwa pesa nyingi ni Rais wa Cameroon Paul Biya anayelipwa dola 610,000 kwa mwaka ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 1.2 za Kitanzania, ambaye ametawala taifa hilo tangu mwaka 1982. Imeandaliwa kwa msaada wa mtandao. Mimi ni Salma Hamim, Global TV.
Na hii ni sehemu ya pili.
Mungu kakujalia mwanangu Isabela. Jitunze sana ili atakayekuja kuwa mume wako aikute heshima yake. Najua wanaume wengi sana wanakufuata na kukutaka kimapenzi. Hao watakuwa hawakupendi bali wanakutamani. Jihadhari sana na watu hao. Usikubaliane nao ili umtunzie mumeo bikira yake. Hiyo ndio zawadi pekee unaweza kumpa mumeo. Hivyo ndivyo sisi wasichana wa zamani tulivyoambiwa. Hata baba yako aliponioa alinikuta katika hali hiyo. Ndio maana mpaka leo hii tupo pamoja.
Hayo yalikuwa ni maneno ya mama yake Isabela Kunenguna Kavishe, mwalimu wa shule ya msingi Nyampulukano mjini Sengerema. Ili kufuatilia mfululizo wa simulizi hii, sikiliza +255 Global Radio kwa kubonyeza linki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.